Zimekatika siku 45 tangu alipofariki mke wa Babu Tale. Utafahamu kwamba kifo chake kilitangazwa tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Kifo ambacho kwa kweli kimewagusa ama kiliwagusa watu wengi sana. Ukizingatia kuwa enzi za uhai wake alikuwa ni mtu ambaye aliishi vizuri sana na watu. Na kama unavyofahamu mumewe ni mtu maarufu, so hata yeye vile vile alikuwa ameupata huo umaarufu kwa maana ya kwamba alikuwa anafahamika na watu wengi sana. Sasa Babu Tale leo ameshare kumbukumbu kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni video kama ambavyo unaitazama hapo ya mkewe enzi za uhai wake, alafu akaandika RIP my wife, ni siku 45 tangu umeniacha mama, nahisi bado nipo kwenye ndoto. Na baada ya kuandika hivyo, of course ni kama ameibua tena yale machungu ama huzuni ambayo ilikuwepo kwenye mioyo ya watu wengi sana. Mastaa wamekuja hapa kuweka comment, lakini vile vile mashabiki. Haraka haraka nimeona comment ya Mbosso ambaye ameandika da, pole sana bosi Tale, Mwenyezi Mungu akupe nguvu inshallah. Queen Darleen ameandika baba, Mungu akupe nguvu inshallah. Wolper ameandika pole sana. Shilole ameandika maumivu sana, sita msahau. AY ameandika pole sana ndugu yangu Tale. Lilome ameandika pole sana bro Tale, Mungu amlaze mahala pema. Nimeona Juma Lokole naye ameandika da pole sana. Professor J ameandika da pole sana ndugu yangu, Mungu aipumzishe roho yake mahala pema, amen. Aunty Ezekiel ameandika da. Officially naye ameweka comment kwa kuweka tu emoji za kulia. Flaviana Matata ameandika sizoei hii video, may she continue to rest in peace na Mungu akupe nguvu. Mke wa Fela ameandika pole sana Shem. Linex ameandika pole sana brother. Grace Matata ameandika Mungu akupe faraja na amani ndugu yangu. Nimeona vile vile comment ya Waziri Hamis Kigwangalla ambaye ameandika pole sana bro, ni jambo gumu sana hili kwa mtu yoyote yule, halifikiriki. Mungu akupe uvumilivu na amani ya moyo mapema, akuzidishie ujasiri na imani ya kuikubali kazi yake inshallah. So asilimia kubwa kama nilivyosema ni comments za mashabiki na mastaa ambazo zimewekwa hapa. Wengi ni kama wamerudishwa kuikumbuka ile huzuni ambayo wameipata tangu kifo cha mke wa Babu Tale kitangazwe.
Ukijaribu kuvaa viatu vya Babu Tale utaelewa, umeona ni kwa jinsi gani anapitia wakati mgumu, na kiukweli imekuwa ni siku ambayo nafikiri kwake yeye ameona ni siku ya kumposti mkewe kama kumkumbuka, na kama unavyoona ni siku 45 zimeisha, na nimeona ameposti kwenye post ya kawaida, lakini pia amekuja kuposti Insta story video hiyo hiyo, umeona eh. Kwa hiyo nafikiri ni wakati tu wa kumkumbuka marehemu mkewe, lakini pia ishara ya komenti nyingi za watu kwenye posti ya Tale utaelewa kwamba marehemu alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu, watu wengi walikuwa wanampenda.
Of course utaelewa kwamba ni huzuni kubwa sana ambayo Babu Tale anayo, ukizingatia kwamba huyu ndiye alikuwa mkewe, wamezaa naye watoto. So kuondoka hivi ni kitu ambacho kwa kweli itamchukua muda sana kuja kuzoea na kukubali, au vipi? Tuseme tu aendelee kupumzika kwa amani mahala pema peponi. Amen.